Kwa taarifa yenu, huyo Kennedy hanioi na siolewi naye ng'o.
Yatakushinda.
Mdomo tulione.
Udugu. Naenda.
Haya.
No, no. No, no. Jamani watoto sasa hivi yani anatoa maneno kama sio mtu mzima huyu jamani. Wakati mimi yani ananisaidia kila kitu lakini No, no.
Kwanza mimi nianze na pongezi kwetu wote kwa kazi tulioifanya. Pia nikupongeze Karama, umefanya kazi nzuri sana. Sikutegemea kama unaweza kufanya vile. Hongera sana, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwenye maisha.
Mimi pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa nyie wote kwa umoja mlioweza kuonyesha na ushirikiano katika kazi. Kama hivi tumekaa, tumefurahi, tumekula bata la kutosha, lakini nilichokuja kugundua kwamba mjini watu wanakula bata, mjini kuna starehe. Mimi nishukuru kwa sababu naamini mafanikio yangu yako hapa. Bwana Kinyambe, mimi naweza nikasema haipendezi tunapopiga issue unakaa unajitenga, unanuna, huna furaha. Ni issue ambayo sidhani kama inapendeza katikati yetu. Kwa hiyo cha msingi hapa ni watu tunaofanya kazi tukae kama hivi, tuwe na vibe.
Mimi nafikiri hilo tutalizungumza. Huyu ndugu yangu namfahamu, hana tofauti na wewe, kwa nyote ni familia. Mimi nafikiri ni muda wa kuondoka kwenda kupumzika, then tutajua kesho tunafanya nini. Tunaweza tukaondoka.
Nono mwanangu, naona nimekaa leo nikaona hapana, ngoja nikuite nikuulize neno hili moja kuhusu Kennedy. Inakuwaje? Mbona kimya? Naongea na wewe kuhusu Kennedy. Mbona kimya kimezidi?
Lakini mama, mimi nimekwambia simtaki huyo Kennedy.
Humtaki Kennedy? Unasema kabisa na mdomo wako eti humtaki Kennedy. Kweli? Wakati Kennedy yule unavyomuona ana pesa zake ambazo atatutoa sisi kwenye sehemu tuliokuwa nayo hii mbaya kutupeleka sehemu nzuri. La kwanza. La pili, nimeshakula pesa zake kuhusu wewe. Leo unaniambia eti humtaki. Mimi nitaangaliwaje na wanakijiji hapa? Eh?
Lakini mama, kama umekula pesa zake si wewe, mimi umemwona nakula.
No, no, acha kuniletea mauzi. Nimekula pesa zake na tumeshaelewana vizuri. Kennedy ana pesa zake vile vile ambazo atatutoa sisi kwenye sehemu tuliokuwa nayo hii mbaya kutupeleka sehemu nzuri. La kwanza. La pili, nimeshakula pesa zake kuhusu wewe. Leo unaniambia eti humtaki. Mimi nitaangaliwaje na wanakijiji hapa?
Lakini mama, babake Karama anaumwa sana.
Unaona sasa? Umeshaona bora upande wa Karama, si ndio? Babake Karama anaumwa, mimi nimsaidie nini? Mimi ni daktari au?
Mama, naomba ukamwangalie, anaumwa eti.
No, no. Nimekuambia sitaki kusikia taarifa au habari yoyote ya baba yake na Karama. Sawa?
Tafadhali mama, ukimwona yule baba utamwonea huruma.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mimi na wewe hapo inabidi tucheze mchezo.
Okay, michezo ipo mingi unajua. So sijajua mchezo gani unataka tucheze mimi na wewe.
Okay, fine. Ngoja nikwambie, mchezo utakuwa hivi. Wewe inabidi uwe mume wangu, mimi ndiwe mke wako. You'll be my husband, I'll be your wife. Mchezo ndio upo hivyo.
Sijaelewa final ya mchezo wako.
Final ni kwamba ipo hivi. Huyo mtu ni ana hela. Hela haswa hela. Kwa inabidi zile hela za akaunti yake zihamie kwangu mimi bila yeye kujua chochote. Hakikisha kabisa asijue chochote kama nimehusika. Right? Yeah.
Okay. Ni easy game. Ila sijajua ni nani na sijui location itakuwa wapi.
Nitakutumia location, nitakutumia picha ya huyo mtu. Kwa utajua ni mahali gani na huyo mtu pia utamjua.
Easy game, lakini sijasikia chochote kuhusu malipo.
Kuhusu swala la malipo nitakulipa milioni 3. Ila ukinifurahisha sana naweza nikakuongezea pia.
Okay, mimi nafikiri nimekuelewa. Fanya hicho ulichosema.
Okay, fine, nakutegemea maana najua ndio michezo yako wewe.
Okay, poa.
Okay, bye.
Bye.
Machelo, karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Jambo.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, si jambo. Machiloba, afu umekuja wakati mwafaka.
Sasa nimekuja muda mwafaka. Unanipa hii barua ya nini?
Hii barua amenipa mwanangu Karama kabla hajaondoka kwenda mjini. Barua hiyo inahusu posa ya mwanao.
Lakini wewe mzee wewe, una nini wewe? Au unanitafuta nini mimi? Naona unanitafuta cha rohoni. Tangu awali nishakwambia achana na masuala ya mwanao kumposa mwanangu. Lakini bado mpaka saizi eti unanipa bahasha hii ina posa ya mwanao. Kweli?
Kinyambe, toa tofauti yako na Karama. Si wote watu wamoja, tunaenda kujenga kitu kimoja. Kwa hiyo nisingependa kuona hizi tofauti zinaendelea kutokea. Kikubwa ni sisi kuwa makini. Mimi nafikiri nimemaliza.
Mimi naamini Kinyambe ni mwelewa na tushazungumza mara kadha wa kadha. Mimi nilichokuwa nahitaji kujua tu tunaingia kazini saa ngapi na location iko maeneo gani, tufanye kazi.
Mimi nafikiri majira ya saa 7 saa 8 location tawapeleka mwenyewe. Haina haja ya kujua.
Kwa hiyo sasa huo muda ndio julikana, si ndio?
Majira ni saa 7 saa 8.
Ndio muda wa kuingia hapo.
Location mimi nitawaongoza na mtafuata kila ninachowaambia.
Tunatumia gari, pikipiki.
Hatutatumia usafiri wowote.
Kazi hiyo namna gani hapo? Sisi tutumie usafiri wowote.
Kinyambe, wewe ni mtata sana.
Jaribu kuwa mwelewa. Because sipendi tugombane. Sipendi tupishane kwenye kazi. Hizo ni nuksi unatia. Mimi naomba tukafanye kazi. Umemaliza?
Sawa.
Mama Chilumba, usimalize maneno. Maisha ni haya haya. Maisha hubadilika. Wache watoto wamependana.
Sikia nikwambie, huyo mwanao hana hadhi ya kuoa mwanangu hata kidogo. Hawezi kumsaidia chochote mwanangu, au wewe huwezi kumsaidia mwanangu, wala huwezi kunisaidia mimi kabisa kabisa. Hivi ulivyo wewe utanisaidia mimi au mwanao atamsaidia mwanangu eh? Ndio nakwambia hivyo, sitaki na uachane kabisa na masuala ya mwanao kutaka eti kumuoa mwanangu. Sitaki kabisa kusikia. Huna hadhi wewe ya kumsaidia mwanangu au kunisaidia mimi.
Mama, kwani unaongea maneno makali hivyo angali huyu ni mgonjwa?
We. Lakini mama kitu gani? Mimi ndio nimeshaongea. Sawa? Usiniletee upumbavu. Nikubali aolewe na mwanangu. Hali hiyo hapo wewe ulivyo, utanisaidia mimi wewe?
Umeona maneno ya mama yako? Mama kweli maskini hana chake.
Mama, barua hii naiandika kwa ujasiri kama mwanaume, nikiwa nimeambatanisha na kishika uchumba kwa mwanao Nono. Hakika ni mwanamke ninayempenda kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Acha niende mjini nikazitafute hizo pesa ambazo nahitaji kila siku niwe nazo, na nitakaporudi basi nakuahidi nitamuoa mwanao, kwani maisha ni sawa na karata, anayechangisha sio anayoshinda.
Mke wangu, nahisi nilitoka kwa wenge sana, sikuweza hata nimekuzingatia namna ulivyokuwa umevaa. Umependeza sana. Yeah.
Thank you.
By the way, nimekuwa mtu wa kutoka sana, wakati mwingine nakuwa sipo kabisa nyumbani. Hii inafanya wakati mwingine nijihisi kama unakuwa uko mpweke, na ndio maana leo nikaamua nikulete hapa, at least tukae tuenjoy kama hivi, tunywe tule. Lakini one thing ni kwamba nitakupa fursa ya wewe leo hii kuchagua mahali ambapo utakuwa unahisi ungeweza kwenda. Kwa hiyo ni wewe na kusikiliza. Sorry.
Pokea simu.
Samahani kidogo, ngoja niende washroom mara moja.
Sawa.
Ah, nakuja. Uko hapa?
Lakini nishakuwa nimekwambia, kwa nini unanipigia simu ukiwa unaniona kabisa niko na mke wangu hapo? Sawa, naelewa, lakini haikutakuwa ufanye hivyo. Hapo juu. Basi tulia, tulia. Nakuja hapo sasa hivi, nakuja hapo hivi, tulia. Poa.
Hizi chips leo nitanikwama, maana vikavu, juisi ndani imeisha. Hakuna nikaona tu nakula nakula.
Oh, mamangu.
Oh. Wow, karibu.
Asante sana mama.
Karibu mwanangu. Karibu kae.
Naona mamangu anapata chakula kizuri sasa.
Niko nakula mwanangu.
Wacha. Mamangu, siku hizi umekuwa ukipendeza sana.
Asante.
Lakini umekuwa ni tofauti na wanawake wa vijijini. Yaani umekuwa kama mama wa mjini. Muda wote upo smart. Na hivyo ndio inavyopendeza mwanamke kuwa msafi kila wakati.
Nashukuru sana kwa hilo.
Ehe, vipi nawe binti yako? Yupo kweli?
Yupo binti yangu yupo.
Mama, nimebakiza muda mchache sana kukaa hapa kijijini. Nimekaa sana hapa.
Oh, kwani unataka kuondoka?
Haswa mamangu. Na ndio maana nimekuja hapa haihoi. Ndio. Lakini vipi kuhusu swala la binti yako Nono?
Mwanangu, kwa kweli huyu binti yangu simuelewi hata kidogo. Maana nimeshakaa naye, nimeshaongea naye, lakini simuelewi hata kidogo.
Ni sawa mama. Mama, angalia sasa hivi unapendeza. Ni kwa sababu ya pesa yangu. Na mimi nililezea kukupa kila kitu unachokihitaji ili mradi nimpate binti yako. Mama, unajua binti yako nampenda sana na sitarajii kuondoka bila yeye. Au nifanye maamuzi yangu mwenyewe.
Yesu nitatimiza ndoto kwa zote changamoto, japo maisha ya misoto, ila nitapambana mwenzangu, usichoke, sijali, nitapambana mana maisha kokote, sijali, nitapambana.